Sasa mimi nina ujumbe leo, nafikiri utakuwa mfupi, lakini nafikiri nitajenga kidogo mahubiri yangu kwenye mtiririko huo huo, lakini nitakupa story ya mama mmoja katika Biblia ambaye nampenda sana mimi. Mimi nampenda sana, ingawache hapendwi. Nataka kuambia ukweli kwamba hapendwi na wahubiri wengi. Hapendwi, huyu mama hapendwi na wahubiri wengi. Na huyu mama mimi nataka nimchukulie, ninapomsema yeye, umchukulie kama wewe, alafu au umchukulie kama kanisa, lakini ikiwezekana umchukulie kama jamii yote kwa ujumla. Ni mama ambaye hapendwi sana, hana sifa nzuri, lakini nafikiri leo utaanza kumpenda huyu mama baada ya kumweleza habari zake. Utaanza kumpenda. Hawa watu hawampendi. Ngoja nikuulize ili ujue kwamba kweli watu hawampendi. Ni nani humu ana mtoto wake amemzaa au yeye mwenyewe anaitwa Vashti? Au ndugu yake ambaye hayupo hapa anaitwa Vashti? Ni nani? Umeshawahi kumsikia? Kwa nini hapendwi na watu? Lakini kwa sababu ya ile mentality mbovu ambayo tumehubiriwa kuhusu Vashti. Huyu mwanamke kwanza ukimkuta mwanamke amezaa mtoto akamwita Vashti, watu wanaweza kuambia wewe ni mpagani wa wapi huyu mwanamke? Ukiwauliza watu watakwambia kwamba mwanamke Vashti ni mwanamke mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu ambazo wanazitafasiri wenyewe. Lakini sasa mimi nataka nikwambie kwamba mpaka mwisho wa mahubiri yangu kila mtu atatamani kuwa Vashti. Hello? Na kama hujazaa, kama una mimba leo, la pengine una mimba, kama wewe ni mwanaume huna mimba lakini una mke wako, unategemea ajifungue, mpe wewe, mwanamume hawezi kupata mimba. Utarajie mtoto wako kumuita Vashti kama atazaliwa binti. Haleluya. Kwa sababu Vashti atajenga leo msingi mzuri kwenye utakatifu wa hekalu ambao leo tunataka kuzungumzia. Sikiliza. Labda ngoja huyu msomaji wangu anisomee kwanza hapa ili kusudi tujenge msingi. Nijenge msingi alafu nitakuja kwenye utangulizi. Nisomee Esther, kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther ni kitabu ambacho wahubiri wengi huwa wakisoma wanamsoma Esther tu. Lakini Esther asingekuwa Esther bila Vashti. Esther hakuwa na ujanja wowote bila Vashti. Nisomee Esther sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Soma kwanza mpaka wa 5, alafu baadaye tutakwenda kuongea pale mbele. Mzee wa kanisa pale.
Yes, kitabu cha Esther sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
Sawa.
Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi, juu ya majimbo 127.
msikilize kwa makini sasa, Sawa. Majimbo 127.
Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani
Ngomeni,
mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia haramu,
akafanya njonjo party,
maakida wake wote na wajumbe wake wakuu wa Uajemi na Uamedi.
Sawa.
Watu wenye cheo na maakida wa majimbo wakihudhuria mbele zake.
Sawa.
Akawaonyesha utajiri na ufalme wake.
Akawaonyesha utajiri na ufahari wake wote.
Mtukufu.
Na heshima ya enzi yake bora siku nyingi.
Sawa.
Maana siku 180.
Siku 180.
Hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia haramu watu wote waliokuwako huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo.
Sawa.
Muda wa siku 7 katika behewa la bustani ya ngome ya mfalme.
Sawa. Aha, sikiliza. Baada ya hapo kuna mistari ambayo inaeleza jinsi watu walivyofanyiwa hiyo pati ya siku 7. Lakini hebu ngoja nirudie kidogo hii iliyosomwa kwa maelezo yangu, kwa sababu najua kwamba watu huwa hawasikilizi sana kinachosomwa, huwa wanapenda kusimuliwa. Maandiko yamesema hivi: Mfalme Ahasuero alipotawala katika mwaka wake ule wa 3 wa kutawala, alikuwa ametawala kutoka kule Persia mpaka India. Mpaka India, alifika mpaka India. Unaona? Na hapo kulikuwa na majimbo kama 126 ambayo yalikuwa hapo. Sisi leo ukisema majimbo, unajua Kigoma hii inaweza ikawa na majimbo mawili au matatu. Majimbo wakati ule ilikuwa ni nchi nzima. Yaani kama Tanzania hii iliitwa jimbo katika utawala ule. Tuko pamoja. Kwa hiyo ni nchi 120. Zilikuwa kama nchi 120 ndio alikuwa ana viongozi watawala walikuwa chini yake. Tuko pamoja. Akafanya sherehe, wale viongozi wote katika yale majimbo wakaja pale Shushani ngomeni pale alipokuwa. Tuko pamoja. Akawafanyia sherehe, lakini kitu cha kwanza alichofanya ni kwamba aliwaonyesha enzi yake, yani nguvu yake katika umiliki wa mali, fedha na vitu vyote alivyokuwa navyo. Akawaonyesha kwa muda wa siku 100 anakula na kunywa pati, lakini anawaonyesha heshima yake na utukufu wake kwamba angalieni mimi jinsi ambavyo nimefanikiwa. Siku 120 80. Hebu niambie, siku 180 ni miezi mingapi? Miezi 6. Watu wanaangalia. Zilipoisha miezi 6 ndio akaangusha pati ya pombe. Sikukuu ya pombe hiyo ndio ilikuwa inaelezewa, siku ya pombe yenyewe ikafanyika, sikukuu ya pombe, watu wanakunywa pombe ya kiwango cha mfalme kwa siku 7. Kwa siku 7. Ile siku ya 7, hebu nisomee sasa mstari wa 10. Anisomee ile siku ya 7 ilikuwaje? Nisomee pale siku ya 7. Mstari wa 10.
Mstari wa 10. Hata siku ya 7 mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai.
Biblia hapo inatumia tafsida eti amefurahiwa na divai. Alikuwa tungi. Uwezi ukanywa siku 7 alafu siku ya 7 toka siku ya kwanza unalima unakunywa mpaka siku ya mwisho eti ndio unafurahia siku ya 7. Alikuwa tungi. Na wale walevi wenzake ambao alikuwa anakunywa nao. Akafanya nini?
Aliwaamuru wa Human, Bitha, Habona, Bigta, Agata, Zethari, Kalkasi, wale wasimamizi wa nyumba 7 waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero.
Wakamwamuru nini?
Wamletee Vashti malkia mbele ya mfalme.
Aletwe pale mbele ya mfalme.
Amevaa taji ya kifalme.
Avae taji ya kifalme
ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake.
Afanye nini?
Awaonyeshe watu na maakida uzuri wake.
Awaonyeshe watu uzuri wake.
Amen.
Endelea kidogo.
Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme.
Ishia tu hapo. Vashti akakataa kuja kwa amri ya mfalme. Sikiliza. Hiki ndicho kilichomponza Vashti. Mpaka leo watu wanamuona ni mbaya sana. Hiki ndicho kilichomponza Vashti akaonekana ni mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu alikataa wito wa mtu ambaye ana vyeo viwili mbele yake. Kwake. Huyo mfalme huyo alikuwa na vyeo viwili kwa nani?
Kwa Vashti.
Kwa Vashti. Cheo cha kwanza alikuwa ni mme wake.
Ndio.
Cheo cha pili alikuwa ni mfalme. Akisha kuwa mfalme, hata kama ni mume wako, ni mfalme tu, anaweza kuzungumza kama mfalme na ukaletwa kwake kama mfalme, umeitwa na mfalme, sio kama mme wako. Kwa hiyo kana lakini unaweza ukaitwa, unaitwa na mme wako. Yeye aliitwa na mtu na ndio Vashti. Akafanya nini? Sasa ikatokea wanaulizana sasa, Vashti, mheshimiwa Vashti amekataa kuja, sasa tufanyeje? Akawauliza wale wazee. Sasa sikiliza wale wazee walivyojibu. Nisomee mstari wa 16. Walikuwepo pale machawa. Mimi nawaita machawa, wale ni machawa tu kama machawa wengine.
Mstari wa 17.
Na yenyewe yalikuwa tungi.
Kwa maana tendo hilo la malkia.
Mstari wa 16, anzia mstari wa 16.
Mstari wa 16. Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida.
Ndio.
Huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake.
Hajamkosea mfalme peke yake,
ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao. Itakaponenwa na kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja.
Hakuja.
Hata na leo hivi mabibi mashahiki wa Uajemi na Wamedi walikwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia.
ndio Ndio.
Watawaambia hivi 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 maakida wote wa mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele.
Na ghadhabu tele. Ishia pale. Sikiliza, yule chawa anaambia kwamba huyu Vashti alichokifanya ni kibaya sana. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 19 sasa ndio anatoa agizo Vashti afanye nini. Tuko pamoja?
Ndio.
Vashti afanywe nini? Kwa sababu wanasema kwamba huyu hajamdharau mfalme tu, amedharau hii nchi nzima. Sisi hawa viongozi tuliopo hapa wa kanisa na wazee wa kanisa na nani wote ametudharau huyu Vashti. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wengine watakaposikia kila alichokifanya na wenyewe watawadharau wanaume wao au waume zao. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 19 utausoma mwenyewe ili tuokoe muda. Amri ilitolewa kwamba tena Memukani huyu jamaa anaitwa Memukani, huyu chawa number 1 anaitwa Memukani, akasema kwamba huyu Vashti asisogee tena mbele ya mfalme, yani asije akaonekana. Maana yake ni kwamba afukuzwe umalikia kwa sababu amefanya nini?
Amekataa agizo la mfalme.
Amekataa kuitwa na mume wake kwanza. Sasa kuna mahali fulani nilikuwa nafundisha, tena wanafunzi wangu wengine walikuwemo viongozi na nini. Nikawauliza, jamani, hebu niambieni kosa la Vashti hapa lilikuwa ni nini? Na wengine waliniambia hivyo hivyo kwamba bwana kosa lake lilikuwa ni kukataa kuitwa na mume wake. Nikamwambia sasa sikiliza, Biblia haituambii kwa nini Vashti alikataa. Soma mwanzo mwisho, hautapata mahali inasema kwamba kwa nini Vashti alikataa kwenda pale. Sawa. Lakini kwa wasomaji wa Biblia ambao wanasoma na kuchambua, iko wazi, inaonyesha wazi kwa nini Vashti alikataa kwenda pale mbele ya wale watu. Sasa ngoja nikupeleke hatua kwa hatua ili na wewe uone kile kilichomfanya Vashti asiende pale mbele ya wale jamaa. Sikiliza, mfalme amealika watu wako pale ikulu siku 180, anawafanyia sherehe ya kula na kunywa na kuwaonyesha enzi yake na fahari yake na utajiri wake. Ndani ya siku 180 Vashti hayumo. Mimi nakuja nyumbani kwako, nakuja nakaa wiki moja, hujanionyesha mke wako kwamba ni mzuri.
Siku nataka kuondoka na aga kwamba niondoke, ndio unaniambia kweli nilisahau mke wangu, hebu njoo muangalie nimle. Kweli mke wako ndo kitu cha kwanza cha kujivunia. Mimi ningekuwa Ahasuero, maana yake ni kwamba siku wale wamefika tu, kabla sijawaonyesha kwamba nina benki, na waonyesha mke wangu kwamba huyu ndio mama mwenye nyumba na hii benki tunamiliki pamoja. Hayumo. Siku 180 zinapita, hujaonyesha uzuri wa mke wako. Eh? Unaonyesha gari, unaonyesha sijui nini, unaonyesha duka, sijui unaonyesha huku mashamba, sijui unaonyesha enzi, sijui unaonyesha mamlaka, huonyeshi mke wako. Haya, zimepita hizo siku 180. Ukaanza sherehe ya pombe, ya kinywaji. Siku ya kwanza, hebu ngoja nikuulize, nani ameshawahi kuona walevi wanakunywa pombe? Kuna watu ambao waliniambia humu waliwahi kuonja onja. Sikiliza, inakuchukua masaa mangapi kulewa ukianza pombe, chupa ya pombe ili ulewe, inakuchukua masaa mangapi? Kuna wengine huwa wananusa tu, yaani akifikisha tu pua hivi tayari unasikia pua ikishasogea tu, pua tu. Sasa sikiliza, hawa walevi wameanza kunywa siku ya kwanza, sawa? Vashti yuko chumbani. Siku ya pili wanakunywa, Vashti yuko chumbani. Siku ya tatu mpaka siku ya saba watu wako nyapi nyapi. Ndio mfalme anakumbuka kwamba nina mke wangu mzuri, aje afanye show mbele ya walevi. Hata kama mimi ningekuwa Vashti, hata kama ni mimi ningekuwa Vashti. Unaenda kufanya show kwa walevi. Mlevi anajua kizuri na kibaya. Eh? Mlevi ukimletea hata kibibi kizee pia anasema huyu demu huyu. Yaani anafikiri demu, kumbe mmletea bibi yake. Mlevi. Unaweza kumuonyesha kitu kizuri kwamba hiki ni kizuri, mlevi. Sasa Vashti akafikiria kwamba sasa huyu mume wangu jamani, kwanza yale majamaa yamelewa. Mimi nazungumza sasa kama Vashti, kama ningekuwa mimi, sawa? Ingawaje sijui kama Vashti aliyafikiria haya. Alijua kwamba yale malevi yalivyolewa leo siku ya saba, nikienda pale na uzuri wangu, mengine atazana kunitomasa hivi, Vashti. Na ukimgusa tu hivyo mke wa mfalme, panga inapita shingoni. Yangekufa mengi sana yale malevi kama Vashti angekufa pale. Yasingejizuia kumtomasa Vashti. Lakini pia hebu tuangalie the reason why kwamba huyu mfalme kweli alikuwa na maana nzuri, nia nzuri kumpeleka Vashti pale kumuita, kwa sababu Biblia imetueleza sababu ya kumuita Vashti. Imetuambia ili akaonyeshe uzuri kwa wale walevi. Akawe Vashti, haya tembea, haya geuka, pause. Walevi kwa walevi. Angalau basi wangekuwa wazima, au sio bana? Angalau wangekuwa wanajielewa, wanajitambua. Sasa walevi wanaelewa nini hata akipozi? Akipozi hivi wanamuuliza mbona unalia? Kumbe yeye anatabasamu. Wao watamuona analia. Kwa sababu macho yao yamejichanganya. Mlevi akilewa kabisa macho huwa anaangalia hivi. Hayaoni vizuri. Ndio maana wengine wanasema amevaa miwani. Hana miwani. Ni macho yake kwa sababu ya ulevi, si ndio? Anakuwa kama amefanya nini? Amevaa ule. Lakini kitu ambacho nampenda Vashti ni kwamba yeye alikataa kudhalilika ili abaki na heshima. Alijua kwamba kitendo cha kukataa kwenda kwa mfalme kitamgharimu kwa vyovyote vile, anaweza kufukuzwa ufalme. Lakini alikuwa yuko tayari kufukuzwa ufalme Amini umalkia. Atoke kwenye kiti cha umalkia, lakini sio kudhalilishwa.
Amen.
Tuko pamoja? Sio kudhalilishwa. Watu leo nakwambia, ngoja nikwambie. Watu leo wanakubali kudhalilishwa ili kusudi abaki na heshima, ili kusudi abaki na status fulani. Anakubali kudhalilisha. Mimi nishaona wapo wasichana wanadhalilika kwa chips, eti ili kusudi yale chips. Anakubali kudhalilika. Chips ila kudhalilisha chips. Chips. Njaa inamdhalilisha njaa. Hataki kula ugali wa muhogo. Anadhalilika. Abaki na heshima kwamba eti wanakula vizuri. Anadhalilishwa kwa sababu sio Vashti. Vashti aliamua kutunza hekalu lake safi kwa kukataa udhalilishaji wa aina yote. Akasema no, kama ni umalikia chukueni ni umalikia lenu, silitaki ni umalikia, lakini mimi sitakubali kudhalilishwa.
Amen. Amina. Amen.
Watu wamedhalilika, wengine wako kwenye ndoa wanadhalilika. Si wanaume, wanawake wanadhalilika. Wanadhalilika. Wameshindwa kutunza hekalu safi kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya fedha. Msichana mmoja nilihubiri ujumbe unafanana kama huu, niko Mwanza. Nilipotoka akanifuata, pastor, nilikuwa nafikiri ulikuwa unanisema mimi. Nikamwambia kwa nini? Pastor, mimi nimesoma na degree mbili. Na degree mbili. Degree ya kwangu ya kwanza nimechukua sauti. Degree ya pili nimechukua Mzumbe Morogoro. Lakini sina kazi. Kila mahali nimeenda kuomba kazi, ninaomba rushwa ya ngono. Mimi nimekataa kazi. Nikamwambia wewe ni Vashti. Acha. Hata kama wanakupa manager, acha kwa kudhalilishwa. Kama ni kwa kudhalilishwa, acha. Wengine hata kazi za kufagia tu hivi anadhalilishwa. Wewe njoo, unataka kazi ya kufagia hospitalini, tutakupa kazi ya kufagia hospitalini. Anadhalilishwa. Tunao watu wengi katika vyeo vingi wameingia pale kwa kudhalilishwa. Manesi hawajui hata kuchoma sindano wengine. Ameingia kwa kudhalilishwa. Amepata kazi kwa kudhalilishwa. Wanaongoza kwa kudhalilishwa. Sio mavashti. Sio Vashti. Vashti alikataa kudhalilishwa. Hakuna cheo kikubwa kama malkia. Achana na umeneja sijui nini, uhausigeli sijui nini. Umalikia ndio cheo kikubwa cha mwisho. Tuko pamoja? Lakini Vashti alikikataa kwa ajili ya kukataa kudhalilishwa. Akasema nakiacha. Kweli ni heshima, kuwa malkia ni heshima. Watu dunia nzima wanakupigia magoti, lakini sitaki kupigiwa magoti kwa kudhalilishwa. Unahitaji kazi, unahitaji mtaji, unahitaji kufaulu. Usizalilishwe. Usizalilishwe kwa kupata hicho unachohitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunza hekalu lako liwe safi. Usikubali kudhalilishwa. Zamani kabla hazijaanza hizi video za kina 4K, zamani tulikuwa tunaenda kushuti. Ukitaka kushuti mziki wa kuimba kwenye kwaya lazima uende Nairobi, Kenya. Ilikuwa hakuna, mpaka uende Nairobi. Na kule kuna makamera yale ya hivi, ilikuwa ya hivi ya kuchungulia yana kiuno kirefu. Siku hizi unaona wanatengeneza vya kawaida tu vizuri hivi. Unaenda kushuti Nairobi. Ndio walikuwa wanaenda kushuti Nairobi. Kulikuwa na kizaazaa.
Mimi niliwahi kutetea kesi moja, si nafikiri niliwahi kuizungumzia hapa. Master Choir. Alikuwa Master Choir. Amemgomea binti kwamba huendi Nairobi mpaka ueleweke. Kama hujaeleweka hakuna Nairobi. Wengine walikuwa wanadhalilika ili waende Nairobi. Binti huyo mmoja ndio alifumbua hiyo siri, tukajua kwamba kumbe kuna wengine wanakwenda kushuti Nairobi kwa kudhalilika. Kudhalilika. Huwezi kusoro mpaka ueleweke. Kusolo ni sifa, heshima. Unafanywa star. Hey, unajulikana dunia nzima. Sasa unataka ujulikane bure. Eleweka. Sema sitaki kueleweka kwa kudhalilika. Solo mwenyewe na libesi lako kama anataka kusolo. Solo yeye mwenyewe. Lakini usiende kusolo kwa kudhalilika. Tutakuwa na kanisa ambalo lina ushindi kama tuna watu ambao hawakubali kudhalilika.
Sema tupone.
Kama kuna watu ni mavashiti wa kweli.
Amen.
Sasa ngoja nikwambie kitu kizuri ambacho alikisababisha Vashti. Sikiliza. Kuondoka kwa Vashti pale ikulu kulitengeneza nafasi ya Esther kuingia pale ikulu ili alete ukombozi kwa Israeli. Sijui kama unaona mpango wa Mungu ulivyo. Eh? Lile Vashti lile kama lingekubali kudhalilishwa alafu likabaki pale, Esther asingepata nafasi ya kuja pale ikulu na wale Israeli wote wangechinjwa. Yule jamaa alikuwa ni nani yule jamaa alikuwa? Hamani. Alikuwa ameshatengeneza mpango mkakati wa kuchinja Waisraeli wote. Sasa Mungu, mimi nafikiri Vashti lilitumiwa na Mungu. Lile ingawaje ilikuwa lipagani, Vashti alikuwa mpagani lakini alitumiwa na Mungu. Kwamba Mungu anao watu pia ambao ni ngangari. Si ndio? Hata watu wa mataifa ambao hawakubali kudhalilishwa ovyo ovyo. Na ule msimamo wake wa kukataa kudhalilishwa ndio kulitoa mwanya wa kufanya nini? Wa Esther kuja ikulu. Vinginevyo kama ungekuwepo udhalilishaji na ukaendelea udhalilishaji, lile Vashti likaendelea pale likadhalilishwa, likawa linakubali tu, linacheza show kwa walevi, wanalitomasa, lingeendelea kubaki kuwepo pale ikulu, Esther angekaa kule kule na Esther asingejulikana na Wayahudi wote wangechinjwa. Integrity ya Vashti ndio ilimsababisha Esther tumjue leo. Hata tunapomwimba Esther, hata tunapoita watoto Esther, ni kwa sababu yupo Vashti ambaye alikubali kuachia ngazi kwa kukataa kudhalilishwa.
Amina.
Alikubali kuachilia ngazi kwa sababu ya tusingemjua Esther, tusingezaa watoto wakina Esther, tunawazaa kwa sababu Vashti alikuwa ngangari kinoma. Na hiyo ngangari kinoma ndio tunaitaka. Hallelujah.